Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Ayuha al-ahibba, ayuha al-ikhwa, baada ya utangulizi huu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, napenda kutoa shukurani kwa viongozi wa jimbo letu hili la Kaskazini kwa mapokezi mazuri na maandalizi mazuri tokea juzi tulipofika hapa jimboni. Ndugu zangu katika imani, moja ya mambo muhimu na ya msingi kabisa ya dini yetu hii ni ad-da'wa. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama qama bid-da'wa, alisimamia da'wa katika maisha yake yote tokea alipopewa utume Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na moja ya malengo yetu au mipango yetu sisi kama Waislamu na sisi kama Ahli Sunna wal Jamaa na sisi Markazul Ansar lishababi Muslim, alihtimamu bidawa, kutilia umuhimu dawa. Kwa hivyo ile misafara tunayoifanya mirefu na mifupi, kalima zinazotolewa, mihadhara, kimoja ad-da'wa, pamoja na masuala mengine yanayoungana na dawa. Leo biidhnillahi taala tutakaa jilsa hii ya tafakkur kuhusiana na awal ma nazala min alqur'ani alkarim. A'tadhir, natoa udhur kabla, hali kidogo ya afya sio mzuri sana, kwa hivyo baridi au nini sijui la limeniathiri, na jana nimeongea mchana kutwa takriban. Kwa hiyo wakati fulani hali inabadilika, lakini namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwezeshe. Awal ma nazala min alqur'ani alkarim, awalu wahyin samawi min Allah azza wa jalla. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hizi aya ambazo tumezisoma hivi sasa ndio ujumbe wa kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awwal wahyin samawiyin yanzil ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadhihi alayat. Mtume Muhammad, kila mmoja anajua katika historia, alipokaribia miaka 40 alijitenga, akawa anafanya ibada katika pango lilikuwa linajulikana Hira, Gharu Hira. Wakati akiwa huko akajiwa na Jibril, malaika ambaye kazi yake kubwa ni aminul wahi, ndiye aliaminiwa, aliyepewa kazi kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta wahi au kushusha wahi kwa mitume yake. Sasa wakati mtume yupo huko na Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka atimize mipango yake aliyoipanga kabla ya kwamba Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib yeye ndiye mtume wa mwisho na ndiye mtume wa watu wote katika umma huu. Alimjia Jibril kamshushia aya za mwanzo kabisa, awwal wahyi samawi, aya za mwanzo kabisa ambazo tunazisoma kila siku mara nyingi, na watu wengi, Waislamu wengi wanazifahamu aya hizi zilizo mwanzoni mwa suratu Al-Alaq, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Iqra. Tafsiri ya maneno haya, iqra, soma, na hii ni amri. Manil amir wa manil ma'mur, anayeamrisha ni nani na ni nani anayeamrishwa, na hii amri imebeba jambo gani? Anayeamrisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyemuumba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aliyetuumba sisi sote na aliyeumba kila kitu.
Anaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwamrisha Mtume Muhammad an yaqra, asome. Madha yaqra walimadha an yaqra, asome nini na kwa nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ewe Muhammad kwa jina la Mola wako, alladhi, ambaye kwamba khalaq, ameumba. Khalaqa, khalaqa, khalaqa. Aya iliposema alladhi khalaq, kama vile kuna swali, madha khalaq, ameumba nini? Fajaa aljawabu khalaqa alinsan min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na alaq. Alaq nini ya jamaa? Hebu nisaidieni kidogo hapo tafsiri. Alaq ni nini wasomi? Ha? Kwa maana gani Kiswahili chake ni nini? Qit'atun min ad-dami, maana yake nini? Pande la damu. Tayib, kwa lugha nyepesi pande la damu. Lakini sisi hatutaki kuingia katika tafasiri ya hizi aya, hatutaki kuingia huko kwa sababu mara nyingine aya inasema mwanadamu ameumba min tin, alaysa kadhalika, min tini lazim. Mara nyingine inasema min ma'in mahin. Kwa hiyo hatutaki kuingia kwenye hizo tafasiri. Aidha tuangalie ujumbe huu umebeba nini na kwa nini ujumbe huu umebeba nini na kwa nini uwe ndio wahi wa kwanza unaoteremka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Tayib, iqra, soma. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo anapoambiwa mtume alikuwa si msomi. Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ana biqari, mimi sio msomi, siwezi kusoma. Si ndio ya jamaa? Ma ana biqari. Ndugu zangu, katika aya hizi tulizosoma, ujumbe uliobebwa na aya hizi ni elimu. Neno iqra, neno alam ina maana ya elimu. Na yamerejea rejea maneno haya mara kadhaa katika aya hizi ambazo tumezisoma tatu nne. Iqra bismi rabbik, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bilqalam, allama alinsana ma lam ya'lam.
Nukta ambayo nataka tutoke nayo hapa ni kwamba ndugu zangu katika imani, Qur'an au wahi ulioteremka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kabisa ujumbe uliokuja kwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu na kwa Waislamu kwa ujumla ni kusoma. Lakini alladhi yulfitu lintibah, jambo ambalo linatufanya tutafakari kidogo na kujiuliza maswali mengi, limadha alilm, kwa nini iwe wahi wa kwanza samawi min Allahi azza wa jalla, ufunuo wa kwanza uliotoka mbinguni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu uwe umebeba maudhui ya elimu? Na sote twajua wakati huo ulienea ushirikina mkubwa, watu waliabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu waliabudu masanamu mbalimbali. Hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehe kumshirikisha na anasamehe madhambi yasiyokuwa hayo yaliyokuwa chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Shirki ilikuwapo, dhambi namba moja inayoshika namba moja katika dhambi zote ni ushirikina. Lakini Qur'an inatelemka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikihimiza elimu na wala haikukataza ushirikina ambayo ni dhambi kubwa. Hii ni jambo yulfitu lintibah, linaleta tafakari kidogo. Kwa nini iwe elimu isiyo ushirikina? Lakini si hivyo, katika jamii wakati huo, mujtamaa fi dhalika alwaqt ulikuwa unaitwa mujtamaa jahili, kanu yaishuna alhayata aljahiliya, walikuwa wakiishi maisha ya kijahilia. Na jahilia tafsiri yake sio kwamba walikuwa hawana elimu. Aljahl inayokusudiwa hapa si kwamba walikuwa hawana elimu, au sio kwa maana ya kwamba kutokuwa na elimu, bali maana yake ni kwamba walikuwa watu wakorofi mno, na hilo linaonekana wazi pale ambapo wakati huo walikuwa na vita visivyosimama, na vita hivyo vilikuwa kati ya makabila, kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna mataifa, kuna makabila zaidi. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Allah ametufanya sisi, ametuumba hali ya kuwa tuna mataifa mbalimbali, Tuna rangi mbalimbali, tuna makabila mbalimbali, kwa lengo la kujuana. Lakini hilo lilipelekea kubaguana. Walikuwa Waarabu, lakini baadhi yao walikuwa wana nafasi ya juu, wana hadhi, baadhi yao walikuwa hawana hadhi, baadhi yao walikuwa na nguvu, baadhi yao walikuwa hawana nguvu. Kwa hivyo walikuwa wakipigana wakati wote, vita ambavyo vilipelekea watu wengi kuangamia, watu wengi kufa, wengi kupata kilema au vilema na mambo mbalimbali. Hii ni katika dhambi kubwa. Wa katlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Katika dhambi kubwa ni kuiua nafsi ile aliitukuza Mwenyezi Mungu, aliharamisha kuiua Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa haki. Sasa ndugu zangu, kwa nini zisije aya hii za mwanzo, awwal wahyin samawi, ukawa unakataza au zinakemea mauaji, bali mateso makali, unyanyasaji na uonevu na dhuluma ya hali ya juu, kwa sababu walikuwa wakiua hata vitoto vichanga. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, hata vitoto vichanga vilikuwa vikiuawa. Wala taktulu auladakum min imlaq, walikuwa wakiua watoto wa kike, watoto vichanga vya kike. Akizaliwa mzazi wake anahisi amepata nuksi kubwa, na mbele yake anakuwa na khiari mbili, chaguzi mbili. Kwanza, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim ayumsikuhu ala huni au yadussuhu fi turab. Mmoja wao akipata bishara kwamba ameruzukiwa mtoto wa kike, hubadilika uso wake na kukasirika, na husema, huiambia nafsi yake, ajizuie aishi naye, hali ya kuwa atakuwa dhalili, ni aibu kuwa na mtoto wa kike wakati huo, au yadusuhu fi turab, au amzike ardhini, amtumbukize kwenye ardhi, amzike akiwa hai. Tatizo kubwa lilikuwapo. Juu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anasema ataulizwa, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, kitoto kidogo kilichozikwa kikiwa hai kitaulizwa kwa nini aliuawa. Bi ayi dhanbin qutilat. Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema idhal mauuda, hii ina maana kale katoto ndicho kitakachoulizwa, na yeye kitasema huyu ndiye aliyeniua baba yangu. Bi ayi dhanbin qutilat, kwa nini ameuawa? Kwa nini umemuua? Kwa hivyo kana almujtamaa fi dhalika alwaqt, jamii wakati huo ilikuwa jamii chafu, Jamii iliyojaa majanga na matatizo makubwa, mabalaa makubwa, lakini awalu wahyi samawi nateremka iqra. Wahi wa kwanza unateremka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, unasema soma, anazungumzia elimu. Nini tafsiri yake? Nini maana yake? Elimu ndio ufunguo wa kujua yote haya kwamba ni mabaya. Elimu ndiyo ufunguo wa kutuelekeza zuri na baya. Kwa hiyo tutajua hapo baadaye, baada ya kusoma tutajua kwamba kuua ni jambo baya, zinaa ni jambo baya, ushirikina ni jambo baya, riba ni jambo baya, ni jambo baya. Ndio maana ikawa awwal wahyin samawi, wahi wa kwanza ulioteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ilm. Ndugu zangu katika imani, kuonyesha umuhimu wa elimu kabla ya jambo lolote lile. Mwanadamu wa kwanza kumuumba Allah subhanahu wa ta'ala, Abuna Adam alayhi salam, baada ya kuumbwa tu Allah subhanahu wa ta'ala alimpa elimu. Waallama Adama alasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika faqala anbiuni biasmai haula in kuntum sadiqin. Allah alimfundisha Adam, anasema allama, alimfundisha Adam, allama Adama alasmaa kullaha, majina ya kila kitu yote. Thumma aradahum ala almalaika, kisha akayaonyesha, akavionyesha vile vitu kwa malaika, akawaambia nielezeni hivi vitu vinaitwaje, au hivi vitu ni vitu gani? Malaika wakasema la ilma lana illa ma allamtana, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha tu. Adam kaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ambihum yasmaihim, akaambiwa hebu waeleze hivi ni vitu gani. Adam akaanza kueleza kimoja baada ya kingine, hiki ni kadha, hiki ni kadha, hiki ni kadha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, usjudu li Adam, usjudu li Adam, idh qulna lilmalaikati usjudu li Adam fasajadu illa iblisa. Kisa mashuhuri ipo ndani ya Qur'ani, kimetajwa katika aya nyingi au katika sura nyingi ndani ya Qur'ani. Lakini pointi ambayo tunayoitaka kwamba huyu binadamu wa kwanza aliyemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa elimu kwanza. Hii ni ishara kwamba ili tuwe tutawale hii dunia, tuweze kutumia manufaa, tuweze kunufaika na vile ambavyo vilivyomo katika hii dunia ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ameviumba kwa ajili yetu vyote, lazima tuvijue, na hatuwezi kuvijua bila ya kusoma. Kwa hiyo Adam, abuna Adam alayhi salam alielezwa kila kitu. Ndugu zangu katika imani, min huna yambaghi alaina an natafakkara fi hadha al-amr. Hapa yapasa sasa kwetu tutafakari jambo hili kwa Undani na kwa upana zaidi. Hebu angalia Nabiullahi Musa alayhi salam, ambaye ana matukio mengi mno yenye mafunzo mengi mno kwa umma huu. Na taban Nabiullahi Musa alayhi salam ni katika mitume mitano ulul azmi ambao wanaitwa ulul azmi min ar-rusul. Sheikh, unawajua mitume hao ulul azmi min ar-rusul? Hawajui? Nani anawajua jamani? Sheikh anawafahamu ni nani?
Ni Isa,
Naam, Isa ibn Maryam, Nuh, Ibrahim,
Nuh, Ibrahim, Muhammad,
Muhammad. Amemsahau tuliyemtaja.
Musa.
Idhan Nuh alayhi salam, Ibrahim, Musa, Isa wa Muhammadun alayhim salawatu wassalam. Nabiyullah Musa alayhi salam, hal sami'tum qissatahu ma'a al-Khadir? Msikia kisa chake na Khadir, au yule ambaye tumezoea kumwita kama Khidr, lakini usahihi anaitwa Khadir kama ilivyokuja katika hadithi iliyo katika Sahihi Muslim, hadithi ya Ubay ibn Ka'b ambayo inaelezea kisa kizima cha Nabiullahi Musa alayhi salam na kiumbe huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala mwema anaitwa Khadir. Kilianza vipi kisa hiki? Nabiullahi Musa alayhi salam alitoa mawaidha. Mawaidha ni mazungumzo yanayohimiza uchamungu, tabia njema, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yanaitwa mawaidha. Yakawagusa watu kweli kweli, kama vile katika hadithi ile mashuhuri ya Irbad ibn Sariya, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa mawaidha akasema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'idatan wajilat minha madha alqulub wa dharafat minha madha aluyun faqulna kaannaha mau'idhatun muwaddi fa'awsina. Alitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam mawaidha, nyoyo ziliingia hofu, macho yalitokwa na machozi mengi. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaelekea mawaidha haya kama vile ya mtu anayeaga, tupe usia kabisa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuzungumza yale maneno yake ambayo ni mashuhuri. Sasa Nabiullahi Musa alayhi salam alizungumza mawaidha mazito mpaka yakawaathiri. Mmoja wao akasimama akanyosha kidole akamwambia Nabiullahi Musa, hal hunaka ahadun a'lamu minka, hivi kuna mtu ana elimu zaidi yako? Yani akaona yale maneno aliyozungumza ni mazito, akahisi kwamba hakuna mwenye elimu zaidi ya huyo. Na hiyo ni kawaida, laisa kadhalika. Kawaida katika vipimo vyetu, tukimwona mtu mashallah tabarakallah anatoa dalili, anazichambua, Penda ukasema huyu ni namba 1, si ndio? Hakuna mwingine zaidi yake, alaysa kadhalika? Sasa huyu bwana akahisi hivyo, akamwambia hivi, kuna mwenye elimu zaidi yako? Nabiullahi Musa alayhi salam akasema hakuna, peke yangu ni mimi. Taban ilikuwa si sawa. Allah akamlaumu, ilipasa aseme Allahu a'lam, lakini akasema hakuna, ni mimi, ana huwa al-a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala akamlaumu kwa majibu hayo aliyoyatoa. Na kwa nini? Kwa sababu asnada al-ilma ilayhi huwa badala min an yusnida al-ilma ila Allah, amejiegemezea yeye elimu na ujuzi badala ya kuegemeza hilo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angesema Allahu a'lam. Sasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia yupo mwenye elimu zaidi yako. Baada ya kumlaumu akamwambia yuko mwenye elimu zaidi yako, wewe humjui. Na akamwelekeza baada ya Nabiullahi Musa alayhi salam kutaka kujua huyo ni nani na kusikitika na kujilaumu kwa nini alisema maneno hayo wakati kuna mwenye elimu zaidi yake yeye. Allah akamwambia yupo kiumbe atainahu min ladunna madha rahmatan wa ilma, tumempa elimu na tumempa rahma. Kiumbe huyo ndio huyo Khadir. Qur'ani haikutaja jina lake, lakini sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imemtaja jina lake ni Khadir. Kha fataha kha wa dad kasra di na ra, vile itakavyokuwa insha Allah, kama ni fatha au kasra au dhamma, si ndio? Khadir, tumeelewana? Alipojua hilo alitamani aonane naye, na hapo ndio mahali pa kufikiri. Alitamani aonane naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nenda sehemu fulani, ukifika hapo litatokea jambo fulani, utaonana na mtu hapo, huyo ndio Khadir. Nabiullahi Musa alayhi salam akatoka na kijana wake akielekea eneo hilo aliloelekezwa katika msafara ambao umetajwa vizuri katika Suratul Kahfi, mpaka alipofika Majma' al-Bahrain, sehemu ambayo makutano ya bahari mbili, lakini kwa kifupi ni bahari nyekundu, al-Bahru al-Ahmar au Red Sea. Hapo ndipo alipoonana na kiumbe huyo anaitwa Khadir. Alipomuona tu baada ya kutokea zile alama alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alipoonana naye tu alimwambia maneno yafuatayo: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, je, nisikufuate au je nikufuate niwe na wewe ili unifundishe katika kile ulichofundishwa katika mwongozo au uongofu. Angalia Nabiullahi Musa alayhi salam, angalia Nabiullahi Musa alayhi salam vipi alikuwa na tawadhu, nyenyekevu, baada ya kujua kwamba huyu ana elimu ambayo mimi sina, akamuomba kwa utaratibu, hal attabi'uka Ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa pale kwenye makamu ilmu yuko juu, yuko juu kuliko Nabiullahi Musa alayhi salam. Na ndio akamwambia sawa, lakini ukinifuata fala tasalni an shay, usiniulize chochote, kaa kimya mpaka nikwambie kwamba hiki ni kitu fulani, lakini usiulize. Na sisi tunajua kwamba ndani ya kisa hiki Nabiullahi Musa alayhi salam alifeli sharti hili, alishindwa kulitekeleza. Yule bwana pamoja na kwamba alikuwa na elimu kubwa, Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa akimwona vile vitendo anavyovifanya vinakwenda kinyume na ubinadamu, kinyume na elimu. Mambo matatu aliyafanya katika ile safari. Aliua, si ndio? Alimkuta kijana akamuua. Alipanda katika safina, wamepewa msaada tu, lifti ya bure. Ikafika sehemu kaivunja, kavunja sehemu, katoa mbao fulani, katupa huko. Jamaa anasema vipi huyu? Ana mambikira, mbona unabomoa? Kabisa nilikwambia usiniulize. Kafika sehemu kamuona kijana kaua. Tena kaua kifo cha ajabu. Wanasema kwamba alichukua kamngoa shingo yake, vunja. Anasema kwa nini unamuua? Nilikwambia usiniulize. Anaomba udhu. Kakuta sehemu ukuta umeanguka, akausimamisha. Licha ya kuwa watu wake abau an yudayifuhuma, walikataa kuwakirimu kwa lolote, waliomba msaada wakakataa. Wakati wapo katika eneo hilo, mji huo, wakakuta ukuta umeinama, yeye akenda akautengeneza akaweka sawa. Mwisho wa siku akamwambia, hadha firaqu baini wa bainika saunabiuka bitawili ma lam tasti alayhi sabra. Sisi hatutaki kuingia kwenye hayo yote. Nukta hapa, Khadir pamoja na kwamba makamu ya Nabiullahi Musa alayhi salam ilikuwa ni ya juu zaidi kuliko Khadir, kwa sababu wamekhtalifiana wanazuoni, hal huwa nabiyun au abdun min ibadillahi salihin, je, ni mtume Khadir au ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu wema? Lakini iliyo sahihi kwamba yeye ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu wema. Wapo wanaosema kwamba yeye ni nani? Ni mtume. Lakini hata kama angefika kwenye daraja ya utume, hakufikia kwenye daraja ya Nabiullahi Musa alayhi salam, kwa sababu Nabiullahi Musa alayhi salam ni nani ya jamaa katika mitume? Ulu al-azm min ar-rusul. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Nabiullahi Musa alayhi salam alishuka chini kwake, naomba niwe na wewe ili nipate elimu kwako. Ndugu zangu katika imani, hadha huwa maqamu al-ilm. Hii ndiyo nafasi ya elimu. Haya ni matukio machache yanayoonyesha nafasi ya elimu kwa mwanadamu, nafasi ya elimu kwa Muislamu hasa. Huyu Muislamu ambaye hii leo ameiweka nyuma elimu, huyu Muislamu ambaye hii leo zikitajwa takwimu za kimaendeleo kielimu, yeye yuko nyuma. Na hapa tunapozungumzia elimu katika Uislamu, tafsiri yake ni pana. Tafsiri yake kila elimu yenye kumnufaisha mwanadamu ambayo sio haramu.
Elimu yenye kumnufaisha mwanadamu ambayo sio haramu. Lakini mwanadamu huyu au Muislamu huyu yuko nyuma katika swala la elimu. Ndugu zangu katika imani, sasa taalu linatafakkara maan, hebu tufikiri pamoja, tukae pamoja, tutafakari maneno ambayo yanaleta mukarana, ulinganifu kati ya elimu na mali. Na asli ya maneno haya aliyesema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, aliyesema maneno haya, lakini wanazuoni wengine wakapanua haya maneno, wakataja nukta nyingi zinazoonesha fadhila za elimu dhidi ya mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ni hadithun hasan, rawahu Ibn Majah nambari 4112, na al-Imam al-Albani amesema ni hadithun hasan, na ipo katika Sahihu Targhib wa Tarhib ukurasa wa 74. Mtume amesema ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullah wama walahu au aliman au mutaallima. Dunia imelaaniwa, na maana kulaaniwa maana yake haina thamani, na vyote vilivyomo katika hii dunia havina thamani, isipokuwa thamani inapatikana ya dunia hii huyu mwanadamu akiwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwanadamu akiwa anasoma, huyu mwanadamu akiwa anafundisha elimu, au aliman au madha au mutaallima. Hii inaonyesha visivyokuwa hivi havina thamani kwa hivi, iwapo yule mwenye navyo hakuvitumia katika kuitafuta akhera, haina thamani yoyote. Miongoni mwa hivyo ni almal, mali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema almalu walbanuna zinatu alhayati dunya, ni pambo la dunia, mali na watoto. Lakini pale Karun alipojaaliwa mali nyingi, akawa na kiburi, akawa ni mwenye kufanya fujo kwa mali yake ile aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alinasihiwa, na umekuja nasaha hizo katika Qur'ani tukufu, wabtaghi fima ataka Allahu madha ad-dar al-akhirah, kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta akhira. Mali ina thamani kama yule mwenye mali hiyo atakuwa anaitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ina thamani kama elimu hiyo itakuwa inaitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu aliyokuwa nayo mtu, cheo alichokuwa nacho mtu, au nguvu ya aina yote aliyokuwa nayo mtu ina thamani na ina maana kama yabtaghi biha madha dar al-akhirah, kama anaitafuta kwa nguvu hiyo aliyokuwa nayo akhira. Sasa Amir Mu'minin Ali ibn Abi Talib qal almalu afdalu, alilmu Afdalu min almal, elimu ni bora kuliko mali. Kama huwezi ukasema tu maneno makavu namna hii, lazima ulete hoja. Limadha wa kaifa? Linajengwa swali, linakuja swali hapo, kwa nini elimu ikawa ni bora kuliko mali? Kwa nini na vipi? Akasema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, al-ilmu yahrisuka wa anta tahrisu al-mal. Hiyo ni moja. Elimu inakulinda, lakini mali wewe ndio unayoilinda. Vipi elimu inakulinda na vipi mali wewe ndio unayoilinda? Elimu inakulinda kwa sababu elimu ndio inakupa dira ya mwelekeo uliokuwa sahihi katika kila jambo, katika taamul, kuishi na chochote kile. Hata hii chupa ya maji hii, kama huna elimu unaweza ukashindwa kuitumia. Hadisa kadhalika. Moja ya elimu ni kujua hiki ndicho kizibo na nifungue hapa. Sasa ukiwa hujui, maskini ya Mungu, unaweza ukatafuta ukapata tabu, ukaanza kutoboa huku chini kwa mabavu mengi. Kwa nini? Ana hauna elimu. Kila unachokiona, kamera hii, mimi nikiwekwa pale sijui lolote, sijui wapi nibonyeze ili ni balance mwanga au mwangaza unaitwa sijui mwanga au mwangaza, tukubaliane hivyo ha? Au nimweke katikati, sijui yule nayempiga picha au kadha wa kadha ila akhiri. Bila elimu huwezi kutaamali nayo. Lakini kikubwa ndugu zangu katika imani ni masala yanayohusu akhera. Elimu inakulinda katika kutengeneza masala yako ya kidini na ibada. Tuchukue mfano mashuhuri ambao kila mmoja anaujua. Mfano huu ndugu zangu katika imani ni pale wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoingia bwana mmoja msikitini na Mtume akiwa ndani ya msikiti. Yule bwana alipoingia kama kawaida akaswali rakaa mbili. Alipomaliza akaenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alishtukia Mtume anamwambia baada ya kuitikia salamu yake, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukaswali kwa sababu haujaswali. Bwana kaambiwa na Mtume, akarudi akaswali. Halafu akaja kumsikiliza mwalimu, akamsalimia tena. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukaswali tena kwa sababu haujaswali. Akarejea akaswali, akafanya hivyo mara tatu. Mara ya tatu Mtume anamwambia irji fasalli, akamwambia bwana Mtume, ndo navyojua miswala, ndo navyojua, ndo hivyo nilivyo swali, sijui tena, vitabu vyangu vyote nimemaliza hapo, taaluma yangu kuhusu swala. Mtume akamfundisha akamwambia, ile uliokuwa unaswali si swala ile, ile uliokuwa unaswali sio swala. Ndio maana Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Na hii ni pointi ya kwanza kujua au kuitafakari kwamba kuna wanaoswali lakini hawaswali.
Miaka mingapi anaswali lakini haswali? Irji fasalli fa innaka lam tusalli. Kosa lake lilikuwa nini? Kipengele gani cha swala alikuwa akikikosea mpaka ikapelekea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amwambie irji fasalli fa innaka lam tusalli? Kipengele ilichokuwa anakikosea, alikuwa akiacha nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za sala, nayo ni nguzo ya atumanina. Atumanina, sisi tuliosoma zamani kidogo, sio sana, mashekhe alikuwa anasema kutulizana. Sijui siku hizi mnazungumza lugha gani maisha? Atumanina maana yake nini? Mufti, ha? Shekhe hapo, kutulizana. Atumanina tafsiri yake nini? Au ni nini huko hiyo tumanina ni nini? Kwamba mtu anaposwali, anapokuwa katika ibada ya sala, anatakiwa awe mtulivu kwenye kutekeleza vile vitendo vya sala, hasa katika yale maeneo ambayo anakwenda na kuhama. Kwa mfano, akirukuu anatakiwa awe mutmainna rakian. Akirukuu anatakiwa awe ametulizana katika rukuu pale, asiende hivi na kurudi. Na sisi katika rukuu tunasema maneno, alaysa kadhalika? Kuna dhikri inaletwa katika rukuu. Ni ipi hiyo jamani? Tunasemaje? Au kuna khilafu baina ulama? Tunasemaje jamani? Subhana rabbiya al-azim, subhana rabbiya al-azim. Ziada zile wa bihamdihi kadha wa kadha zipo. Subhana rabbiya al-azim kwa uchache mara ngapi? Mara tatu. Ukisema hayo utapata tumanina. Lakini huyu bwana alikuwa akiswali swala yake alikuwa yankuru naqra ghurabin, alikuwa akidonyoa kama vile unavyomwona nani, kunguru. Mara nyingine huwa tunamsikia kunguru tu na tunaishi naye, lakini hatujamchunguza. Lakini hebu mchunguze wakati anapodonyoa punje katika ardhi, anakuwa katika hali gani? Kwanza anakuwa na wasiwasi wakati wote, alaysa kadhalika? Kwa hiyo anachofanya yeye, si ndio hivi haraka haraka. Sasa ndivyo walivyokuwa na swali hivyo, na wallahi wako watu wa aina hiyo mpaka hivi sasa. Akikwambia nisubiri kidogo ni swali rakaa nne unaweza ukafikiri kaingia mlango ule akatokea mlango huu, ameshamaliza bana. Kamaliza vipi? Allahu aalam. Yaani unajaribu kufikiri ile alhamdu ameisomaje pale, mwendo kasi wa aina gani alikuwa nao katika hiyo alhamdu, spidi gani, hata iwe vipi yani. Hata wale ambao wanasoma katika mwezi wa Ramadhani katika ile qiyamu laili, wale ambao huwa wana haraka kupita kiasi ya kusuka. Hivyo hivyo ndugu zangu katika imani, katika masala mengine ya ibada mbalimbali, iwe ni zaka, iwe ni haji, iwe ni ndoa. Na ndiyo maana ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanafunga ndoa au kuna baadhi ya watu wanafanya mambo yanayoharibu ndoa zao, lakini hawajui kwamba haya mambo yanaharibu ndoa zetu. Mwisho wa siku wanaishi katika zinaa, pamoja na kwamba walioana labda. Kwa nini? Kwa sababu amefanya jambo hali ya kuwa hana elimu. Alilmu yahrisuka wa anta tahrisu madha ya jamaa almal. Na hiyo mali ambayo nasema kwamba elimu inakulinda na wewe unailinda nini? Mali. Hiyo mali ambayo unayoilinda Kwa maana ya kwamba wewe ndio unaiendesha, wewe ndio unaisimamia, wewe ndio ambaye unahakikisha kwamba mali hii haipotei. Sasa hata katika huko kuisimamia hiyo mali isipotee pia kunahitaji nini? Elimu. Inawezekana hauna elimu, na ndio maana Allah, inawezekana hauna elimu ukawa unapoteza mali ovyo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum fiha madha qiyama, wala msiwape watu ambao wapumbavu, wajinga, wasiokuwa na elimu ya kutasarrafu na mali, msiwape mali, kwa sababu mali ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ndiyo maisha yenu yanasimamia hiyo mali, qiyama. Sasa ukimpa mtu ambaye hawezi kutasarrafu katika masala ya mali, atapoteza mali. Na ndio maana katika milango ya fiqh kuna mlango unaitwa babul hajr. Babu madha? Alhajr, mlango wa watu ambao wamezuiliwa mambo fulani, wamezuiliwa kutasarrafu. Miongoni mwa kuzuiliwa kuna watu wanazuiliwa kutasarrafu katika mali, akiwemo mtoto mdogo. Mtoto amefariki, mtoto mzazi wake amefariki, au yule anayemrithi amefariki, akawa ameachiwa mali nyingi, huwezi ukampa zile mali kwa sababu akili yake haiwezi ikaendesha hiyo mali. Na ndio maana zinatakiwa zitunzwe na mtu mwaminifu mpaka akikua. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabtalul yatama hata idha balaghu madha, hata idha balaghu nikaha, wajaribuni mayatima, yani watoto wadogo wa yatima, kwa kuwapa mali, kuwaangalia ataweza kujiendesha. Hebu mpe kamsingi kidogo, fanya biashara, alafu muangalie baada ya mwezi, miezi miwili, ule msingi uliompa ameuendesha vipi. Ukimwona na akili unamzidishia kidogo. Mwisho ukishamuona kwamba huyu anaweza kujitegemea, mpe kabisa. Hata idha balaghu nikaha. Nikaha maana yake anapofikia baleghe, baada kishakuwa na akili sasa, mpe mali zote, mchie mali zake sasa. Wewe ondoke na dhima ya kukaa na mali ya yatima ambayo huenda ukaingia katika matatizo ukala mali ya yatima. Alaysa kadhalika ya jamaa, si ndivyo? Kwa hivyo hata mali inahitaji uangalizi wa kielimu, sio kuilinda tu isipotee, kwa maana kwamba utafute sefu zito la chuma sijui na nini, au ukaweke benki. Hiyo inawezekana kila mtu akafanya hivyo, lakini elimu pia inasaidia kwa kiasi kubwa katika kuendesha mali. Alilmu yahrisuka wa anta tahrisu madha? Almal. Almalu hakim. Jambo la pili, almalu hakimun, alilmu hakim walmalu mahkum. Elimu ndiyo hakimu, ama mali ndiyo inayohukumiwa. Na hii inaingia kwenye lile la mwanzo. Elimu ndio inahukumu mambo mbalimbali. Leo hii tukikaa hapa na wanazuoni wetu, mashehe zetu, huyu anauliza kuhusu talaka, mazungumzo aliyezungumza, alimwambia mke wake, nimekuacha talaka 100 hivi sasa, tena uondoke sasa hivi. Alaysa kadhalika? Sasa anamuuliza shekhe, jana alimwacha mke wangu talaka 100, hii inakuwaje? Ndio talaka tatu zimeshaisha au na nafasi kidogo? Kinachohukumu hapo nini ya jamaa? Ha? Hukumu inatokana na nini? Elimu. Alilmu hakim ndio inatoa hukumu. Mwingine anakuja, shekhe, mimi na milioni 10 hizi zimepindukia mwaka inazo, je, nitoe zaka kiasi gani? Ile mali ndio ina hukumu yenyewe au elimu?
Ndio ina hukumu. Tumeelewana jamaa? Kwa hiyo alilmu hakim wal malu mahkum. Kwa hiyo ikifika masala ya mirathi, ataitwa mtu mwenye elimu, ataambiwa bwana, hapa mzee kafa, kaacha nyumba tatu, gari tatu, mashamba matatu, ana fedha kwenye account alizozihifadhi kama milioni 4, lakini ana watoto 40, ana mama, baba, ana wake zake, ana ndugu zake wa kiume na wa kike. Haya, turithishe hapo. Kinachorithisha nini ya jamaa? Elimu. Elimu ndio inayotoa hukumu hapo kwamba huyu anarithi, huyu harithi, huyu anarithi kiasi kadhaa na huyu anarithi kiasi kadhaa. Hii ndio maana hakim alilm walmalu mahkum. Jambo la tatu ambalo ameisema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, alisema mambo matatu. Jambo la tatu, alilmu yazidu binnafaqa walmalu yanqusu binnafaqa. Elimu inazidi kwa kuitoa, lakini mali inapungua kwa kuitoa. Elimu inazidi kwa kuitoa. Mashehe zetu wale ambao tunaona tunao miaka 10, 15, 20, 30 wanatufundisha, kila wanapofundisha si kwamba kile wanachokifundisha kinakuwa kimetoka kimekuja kwenu, yeye hana tena, bali anazidi maarifa. Tumeelewana jamaa? Mwalimu aliyefundisha miaka 10 somo fulani, miaka 10 hiyo aliyofundisha hilo somo, kila mwaka anazidisha maarifa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, si ndio jamani? Kwa hiyo elimu unapoitoa inazidi, lakini mali, naam Sheikh, mali inakuwaje ukiitoa? Ulikuwa na 1000 asubuhi, uji ukachukua kidogo na vipande viwili vya muhogo au maandazi, si ndio? 400 hiyo ibaki mia ngapi? 600. Kuna ile kupiga pasi ndefu, ikifika saa 12 hivi umetumia 400, umechukua miogo hivi ukanywa na maji. 400 na 400 ni shilingi ngapi? Imebaki ngapi? 200, si ndio? Hakadha. Hiyo ndio mali, kila unapoitumia inaisha, lakini elimu haiishi. Ukiitumia ndio inazidi. Lakini ndugu zangu katika imani, mali, sahibu mali, urafiki na mali unaishia hapa duniani. Akifika kaburini, anawekwa kaburini, yale mamilioni, mabilioni, mashamba na nini, anazikwa nayo? Ha? Hapana. Lakini elimu anazikwa nayo, si ndio? Anaingia nayo kaburini na itamsaidia, na pia mali itamsaidia mtu hata kama ikiwa nje, alaysa kadhalika, kama ameiwekeza katika kheri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nilikuwa nataka tuone huu mukarana ambapo wanazuoni qaranu baina alilmi walmal faraau anna alilma afdalu min almal, kwa nukta zaidi ya 15 kwamba elimu ni bora kuliko mali.
kwa kulinganisha mambo zaidi ya 15. Mimi hapa nimetaja manne tu. Mimi hapa nimetaja mangapi? Manne. Lakini lau rajatum ila alkutub mutaona kwamba ni zaidi ya 15. Hadha mirathu al-anbiya, hii ni mirathi ya mitume. Na elimu iliyokuwa bora ni ile elimu ya dini ya Kiislamu ambayo mtu itamwelekeza hii ni halali, hii ni haramu. Ama elimu zingine ni bora pia, lakini hazifikii elimu ya dini, hazifikii elimu ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tafakuri hii tuliyoifikiri kuhusu kwa nini aya za mwanzo za Qur'ani zilikuwa zinahimiza elimu, kwa nini kiumbe mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu alayhi salam, baada ya kuumbwa tu, kabla ya kuishi haya maisha ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa elimu. Kwa nini mfano wa Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa mnyenyekevu kwa kiumbe ambaye alikuwa na elimu zaidi yake ambaye ni Khadir? Kwa nini elimu ni bora kuliko mali? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza elimu na wanazuoni wenye elimu na tulabul ilm kwamba ni bora kuliko watu wengine? Kwa nini? Haya yote yatusukume ndugu, kuipa kipaumbele elimu. Ndio maana wanazuoni hao ambao tunaowazungumza au ambao tunaowataja au ambao tunasoma habari zao, tunasoma vitabu vyao, hawakuwa wakilala wala hawakuwa wakipoteza muda katika masala ya kuitafuta elimu. Walikuwa wakiitafuta elimu kila wakati. Walidhalika wana msemo wao mashuhuri, alilmu min almahdi ila madha ila lahdi, elimu tokea mtu unazaliwa mpaka unakufa. Wala usione umri wako umekwenda, muda wako umekwenda. La, ukisoma jinsi wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wamesilimu hali ya kuwa umri wao ni mkubwa, wengine miaka 40, 50, lakini hao hao ndio waliojifunza elimu wakawa ni wanazuoni wakubwa na wasomi wakubwa ambao walikuwa wakitoa fatwa mbalimbali katika masala mbalimbali. Na mimi nakutaka ayuha talibul ilm, ukitaka upate hamasa ya kusoma elimu, ukitaka upate hamasa kubwa ya kusoma, soma sira za wanazuoni, soma maisha yao. Chukua Ibn Kathir, Ibn Hajar al-Asqalani, mchukue Imamu Suyuti, chukue Imamu Shafi'i, chukue Imamu Malik, Abu Hanifa na Ahmad, al-Imamu al-Mujaddid Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah wa tilmidhuhu Ibn Qayyim, na wengineo wote, hata ulama al-muasirin amthalu Sheikh Muhammad ibn Uthaymin, ibn Salih ibn Uthaymin, Sheikh Fauzan wa ghairuhu min ashuyukh kama vile Albani. Wasome historia zao, soma maisha yao, walikuwa ni watu aina gani. Utaona kwamba hawakupoteza wakati katika kutafuta nini? Kutafuta elimu. Na angalia mifano michache tu ya vijana ambao wametumia wakati wao vizuri katika kuitafuta elimu, wamefika wapi? Ndugu zangu, kalima au muhadhara au mawaidha ambayo tumeyatoa, nukta zake au malengo yake ilikuwa ni kuonyesha umuhimu wa elimu na juu yetu kuipupia elimu, na juu yetu kwa sababu hiyo, kwa sababu ya umuhimu wa elimu, kuvitunza na kuviandaa vizuri maeneo yetu na miundombinu yote ambayo tunatoa elimu ndani yake, ili tupate ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuweze kuishi katika ulimwengu kama alivyotaka Allah, na tupate ufaulu katika kesho akhira tutakapofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.